Asante sana Oscar Urasa. Kwa ujumla mechi imekuwa ni nzuri ngumu. Tulisema pale kwenye kipindi kwamba kutokana na jinsi msimamo ulivyo, ilikuwa hakuna namna yoyote ile timu yoyote katika level hii, katika stage hii ikacheza kwa kusubiri, ikacheza kwa kurelax, ikacheza kwa kupumzika, kwa sababu hakuna eneo jingine, hakuna nafasi nyingine ya timu kukata rufaa ama kujirekebisha ama kujaribu nafasi. Ikipita imepita. Nakumbuka hii ni mechi ya mkondo wa pili, Yanga akiwa amecheza na Coastal Union pale Dar es Salaam, uwanja mkuu wa Taifa, na Yanga akiuka na goli moja pastupu ama goli 1-0 na kujipatia alama tatu. Sasa Coast akiwa nyumbani, kwa vyote vile anataka kujiuliza, lakini Yanga kwa ukubwa wa timu, kwa jina lake, rekodi yake, bingwa wa historia, angetamani kurejesha matumaini yake, matumaini ya washabiki wake, ili hatimaye aendelee kuwa kwenye nafasi nzuri ya kusimama kwenye msimamo wa ligi. Timu zimeanza, zimefanya warm up kama tulivyosema pale awali. Hali ya hewa ya Tanga haifanyi timu, haikutaki ukimbie sana wakati wa kujiandaa ama warm up ama kupasha mwili joto, waswa wanasema jaramba. Kwa hiyo walifanya warm up takriban dakika 12 13 hivi kila mmoja, na baadaye kaingia kwenye vyumba vya kubadilisha nguo tayari kuanza ngwe. Mara baada ya mechi kuanza, timu zimeshambuliana, naweza kusema si kwa zamu, kwa sababu hata anayeangalia bila kuwa anahitajika kufanya analysis, lakini anaona Yanga wameshambuliwa kwa muda mrefu kwa kiwango kikubwa, na mashambulizi yakiwa yanapangwa vizuri kutoka nyuma kwenda katikati kwenda mbele, na mashambulizi mengi yakiwa yanapita kwenye flanks kulia na kushoto. Kwa hiyo wamekwenda mara 19 dhidi ya mara 10 ya Coastal Union. Kwa kimahesabu Yanga kila baada ya dakika 2.36 wanakwenda kwenye final third yao kutafuta bao, wakati Polisi wanakwenda kila baada ya dakika 4.5. Hii ni almost nusu, ni kama nusu ya safari za Polisi, Coastal Union kwa Yanga. Baada ya kuwa mpira umeanza, mipira iliyopigwa golini on target Yanga mipira mitatu na off target minne, na kwa upande wa Coastal Union on target miwili na off target mitatu. Magoli ya kukosa kosa tunaita near miss. Ndani ya penalty box Yanga nafasi tatu za wazi na Coastal Union nafasi mbili za wazi, na hii ni ndani ya goal area, sio penalty area, ndani ya goal area, kale kamraba kadogo. Nje ya penalty box hakuna, ukiondoa ile shuti moja ya mwisho ambayo imepigwa na Bernard Morrison toka upande wa magharibi wa kiwanja, akajaribu kumcheki goalkeeper, anamudu na anaona yuko tayari kiwango gani, kipa akanyanyuka juu, tunasema reflex goalkeeping manipulation, akautole mpira juu ya mtambaa panya na ikawa ni kona ambayo bado haikuzaa matunda. Mashambulizi kupita pembeni, side movement, na hatimaye unapata side cross kwa upande wa Yanga, kushoto tatu na kulia tatu. Hii kitaalamu unaweza kuona mpira jinsi unavyo balance. Yanga wanacheza mpira ambao balance kwenye flank ya kushoto na flank ya kulia. Kwa hiyo wanaifanya back line ya Coastal Union isiweze kuwa na utulivu eneo la katikati, na ndio maana wametengeneza nafasi nyingi kwa sababu ya namna gani wanakwenda. Kwa upande wa Coastal Union, upande wa kushoto cross mbili na upande wa kulia ni cross tatu, ambazo naona kwa jicho ni kama vile nguvu kubwa ya Coastal Union iko upande wa kulia kwao ambako anacheza Abushe akisaidiwa na fullback wake wa kulia. Kwa hiyo Yanga wanalazimika kuegemea zaidi kule muda mwingi, kwa sababu nadhani benchi la ufundi, ground captain na wachezaji wengine kwa ujumla kwa uzoefu wao wamebaini nguvu ya Coast inapita upande wa kulia. Kwa hiyo wameweka nguvu kubwa kule, lakini wakiwa na mlinzi wa kushoto wa Yanga ambaye anafanya kazi ya kutosha. Huyu anaitwa Jafari Mohamed amekuwa ni mlinzi mahiri, mlinzi mgumu, mlinzi kitasa anayejituma muda wote wakati wa pambano, achoki, anakimbia, lakini akiwa anafanya marking zenye uhakika sana, na baadaye anasaidiwa na Shishimbi ambaye ni holding midfield ama CDM, Central Defensive Midfield, ambaye anashuka haraka kujaribu kumkabili mshambuliaji ama washambuliaji wa Coastal Union.
Jafar Mohamed.
Fouls ndani ya penalty box ya timu zote mbili hakuna. Nje ya penalty box Yanga 8 na Coastal Union 4. Kadi hakuna so far mpaka sasa hivi. Offside 1-1. Goli hakuna mpaka dakika hii. Kona zilizopigwa Yanga amepiga kona nyingi mno, kona 8 mpaka dakika hii dhidi ya 1 Coastal Union. Japo kona 8 zote hazikuzaa matunda. Hapa kuna tatizo kwa sababu kona nyingi anapiga Bernard Morrison, lakini nafikiri benchi la ufundi watakuwa wameona sio mechi hii tu. Bernard anapiga kona nyingi hata mechi zilizotangulia, lakini hana variation, anapiga mipira mikali ambayo either inaweza ikawa reflected na walinzi wa timu pinzani ama reflected na washambuliaji wake. Kwa upande wa KPI tunaita key performance indicators, Yanga wanapiga set pieces nyingi, lakini aina ya upigaji na benchi la ufundi anatakiwa kuangalia haziwasaidii. I wish kama angekuwa anaweza kubadilisha fullback wa kulia wa Yanga.
Juma Abdul Mnyamani anaweza kuwa na mipira rafiki sana ambayo inakwenda ni kama drop kick hivi, ambayo inaweza kuwa mtu akaidetect ama akafanya perception kwa urahisi, lakini anafanya conversion aidha kwa kwenda hewani, airborne tussle, ama kwa kuunga wakati inatua chini. Lakini wana press sana Yanga kwa ujumla, wako vizuri, wanacheza kwa nguvu kubwa kwenye kipindi cha kwanza. Sijui second half watakuja na pattern gani na pace ya namna gani, tempo iko juu wakiwa na press sana Coastal Union. Combination iko sawa sawa, hasa upande wa kulia wa Yanga anakocheza Abdul Mnyamani, anakuja na Niyonzima pamoja na Nchimbi, wanacheza vizuri mno na mashambulizi mengi yanapita kule. Kwa ujumla wako sawa sawa upande ule. Pressure ni kubwa, wamepress kwa kiwango cha kutosha muda wote, wanafanya kazi pamoja. Kwa hiyo kiwango cha utendaji kazi, work rate cha Yanga ni kama kinalingana. Mbele wanacheza pamoja, katikati pamoja, nyuma pamoja, ila wana shida kidogo wakati fulani kusupply mipira kutoka kwenye flank ya kulia. Kuna wakati nimemwona mwalimu wa Yanga na benchi la ufundi wakiwa wanaongea na Juma Abdul Mnyamani pamoja na Niyonzima, pelekeni mipira haraka ndani ya penalty box, msingoje wala. Lakini vinginevyo kwa ujumla wanacheza mpira ambao unaonekana free flow movement football. Kwa upande wa Coast wanacheza upande mmoja zaidi, upande wa kulia wanacheza three quarters range, kwa maana afiki zaidi deep kwenye penalty box kwenye final third, lakini wanajaribu kucheza mwisho nje ya penalty box. Defenders wawili wakati no, mwenzie huyu Nondo pamoja na mwenzake wanacheza vizuri pale kati, wako vizuri. Attacking options sio za kuonekana sana, hawana plan B kwenye kushambulia, lakini goalkeeper wao yuko sharp sana, anajaribu kutekeleza malengo yale makubwa manne au majukumu manne ya msingi anayafanya. Ana reflexes lakini ni mzuri kwenye kumanuva, anafanya maamuzi ya haraka, quick reaction, na hasa mipira inayokuja juu akishindwa kuikamata vizuri ni mfupi. Otherwise wanakuja nyuma, wanaanza pamoja kutengeneza move au kutengeneza mashambulizi, kwa maana kumount mashambulizi na kubuild up mashambulizi ili timu iweze kusogea wakiwa pamoja. Wanacheza pasi fupi fupi wakati wanasogea. Kwa ujumla mechi ni kali, ni ngumu. Sina hakika Yanga leo kwenye second half kama wata drop endurance, wamekuwa na shida hiyo baadhi ya mechi, lakini nafikiri kutokana na tatizo linajirudia, nadhani wametafuta plan B ama dawa mbadala kujaribu ku contain hiyo situation. Kwako Oscar Urasa.
Asante sana Theogenes Alex Kashasha, mwalimu mtaalamu. Msikilizaji wa TBC Taifa, wakati wowote dakika 45 za kipindi cha pili zinakwenda kuanza kwenye uwanja huu wa CCM Kirumba, timu zote mbili zikiwa ndo zinarejea rejea uwanjani, na sisi tukurejeshe studio kwa ajili ya maneno ya wadhamini wetu, na kisha ni dakika 45 za kipindi cha pili, ni Yanga au Coastal Union.
Inawezekana iko juu mno tofauti na ambavyo wanatakiwa kuwa katika hali ya kawaida. Mapigo yako juu sana kutokana na namna jinsi mchezo ulivyo, una sura ngumu ya ushindani na una kasi mwanzo mwisho kwa kipindi hiki cha dakika takriban 12 toka mechi imeanza. Oscar Urasa.
Tarik Saif kwa kichwa naigonga kule na kwenda kwa mlinda mlango Sudi Abdallah wa Coastal Union, wagosi wa kaya waitwa wagosi wa ndima, siku hizo wanajiita Mangush. Anao sasa
Tulia vile hapana movement, zigzag movement. Kwa akajaribu kuspin ule mpira, semi bending, low volley, mpira ukaenda kwenye mtambaa panya. Kama sio goalkeeper kuwa na calculations nzuri, manake ni kwamba ule mpira ungeenda kutambaa chini ya mtambaa panya, crossbar, kwa sentimita chache sana. Ilikuwa ni calculation nzuri sana. Oscar Urasa.
Inaingizwa kona kwenye lango la Coastal
Katika kwenye penalty box kumpeleka nje kwa vyovyote vile, kulikuwa na watu wanne mpaka watano walinzi wa Yanga wanafanya collective defense ama defensive combined system ili kutoruhusu striker yote aweze kupata mpira na kaenda nao ndani ya goli. Shughuli ya yote hayo kwenda juu na kurudi chini, lakini naweza kuona kwa msimu huu nafikiri wamejiuliza, wako vizuri, ni timu yenye ushindani na wakiwa wanacheza mpira mzuri wenye mpangilio na unaonekana ni timu ambayo wakati wote unapokutana na Coast kwa msimu huu uhitaji kuingia umerelax, aidha nyumbani ama ugenini. Oscar Urasa, kwa sababu aliona kabisa kama ange control ule mpira kungekuwa na shida, kwa sababu alikuwa kwenye eneo la hatari jirani kabisa na ile goal area, kale kamraba kadogo. Kwa alichokifanya ni kujaribu kuclear ule mpira, lakini wakati anaamua kupiga, striker wa Coast akatoka nyuma akatrip ule mguu, kitu ambacho kimeonekana kama amepata muscle rupture ama amesprain ankle. Sasa itategemea madaktari watamwassess namna gani. Na wakati mwingine kuna hayo kwenye vilabu vyetu, hasa kwenye hizi jezi na namba, wakati mwingine zinakuwa zinarudia rudia. Sasa ni masuala ya kiufundi ambayo basically kikanuni ni makosa, kwa sababu kwa taarifa na takwimu mbalimbali, kwa kuvaa watu wawili jezi namba inayofanana, maana yake ni kwamba una mislead hata watu ambao wanatangaza, lakini pia ikitokea let's say red card inaweza ni mama goli imefungwa, nani kafunga, kwa sababu kinachotuongoza ni namba za jezi mgongoni.
inawezekana iko juu mno tofauti na ambavyo wanatakiwa kuwa katika hali ya kawaida.
Mapigo yako juu sana kutokana na namna jinsi mchezo ulivyo, una sura ngumu ya ushindani na una kasi mwanzo mwisho kwa kipindi hiki cha dakika takriban 12 toka mechi imeanza. Oscar Urasa.
Tarik Saif kwa kichwa naigonga kule na kwenda kwa mlinda mlango Sudi Abdallah wa Coastal Union, wagosi wa kaya waitwa wagosi wa ndima, siku hizo wanajiita Mangush.
Anao sasa,
Tulia vile hapana movement, zigzag movement. Kwa hiyo akajaribu kuspin ule mpira, semi bending, low volley, mpira ukenda kwenye mtambaa panya. Kama sio goalkeeper kuwa na calculations nzuri, manake ni kwamba ule mpira ungeenda kutambaa chini ya mtambaa panya, crossbar, kwa sentimita chache sana. Ilikuwa ni calculation nzuri sana. Oscar Urasa
inaingizwa kona kwenye lango la Coastal
Kaika kwenye penalty box kumpeleka nje. Kwa vyovyote vile kulikuwa na watu wanne mpaka watano walinzi wa Yanga wanafanya collective defense ama defensive combined system ili kutoruhusu striker yote aweze kupata mpira na kaenda nao ndani ya goli. Shughuli ya yote hayo kwenda juu na kurudi chini, lakini naweza kuona kwa msimu huu nafikiri wamejiuliza wako vizuri, ni timu yenye ushindani na wakiwa wanacheza mpira mzuri wenye mpangilio na unaonekana ni timu ambayo wakati wote unapokutana na Coast kwa msimu huu uhitaji kuingia umerelax, aidha nyumbani ama ugenini. Oscar Urasa, kwa sababu aliona kabisa kama ange control mpira kungekuwa na shida, kwa sababu alikuwa kwenye eneo la hatari jirani kabisa na ile goal area, kale kamraba kadogo. Kwa alichokifanya ni kujaribu kuclear ule mpira, lakini wakati anaamua kupiga, striker wa Coast akatoka nyuma akatrip ule mguu, kitu ambacho kimeonekana kama amepata muscle rupture ama amestrain ankle. Sasa itategemea madaktari watamwassess namna gani. Na wakati mwingine kuna sawa kwenye vilabu vyetu, hasa kwenye hizi jezi na namba, wakati mwingine zinakuwa zinarudia rudia. Sasa ni masuala ya kiufundi ambayo basically kikanuni ni makosa, kwa sababu kwa taarifa na takwimu mbalimbali, kwa kuvaa watu wawili jezi namba inayofanana, maana yake ni kwamba una mislead hata watu ambao wanatangaza. Lakini pia ikitokea let's say red card, inawezekana ni mama goli imefungwa, nani kafunga, kwa sababu kinachotuongoza ni namba za jezi mgongoni. Oscar Urasa.